Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, moja kati ya big time big news, moja ya habari ambazo nimezipokea kwa siku hii ya leo. Unajua RAYVANY amefungua recording label yake mpya, inaenda kwa jina la NLM, moja kati ya lebo nzito na kubwa ambazo tunategemea kuweza kuzipokea kwa mapokezi mazito.
Amefungua lebo yake mpya. Mazito na makubwa sana. Next Level Music.
Yeah, Next Level Music. Nadhani hata hili jina limekaa kidogo kiukubwa.
Limekaa kidogo kiukubwa na ni jina ambalo hatukutegemea kama lebo ya RAYVANY itakuja kuitwa jina kama hilo.
Yeah, nimepata nafasi ya kwenda kwenye akaunti ya DIAMONDPLATNUMZ masaa machache ambayo yamepita, nikakutana na mjengo ambao ameamua kuonesha kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. So ni kitu ambacho nimeweza ukiona, nikasema sina budi kuweza kushare na kila mwana HAS_BILLION ili aweze kuona kupitia Insta story. Cha kwanza bwana ambacho kimenishangaza ni kwamba DIAMONDPLATNUMZ kwanza anafurahia mafanikio ya RAYVANY.
Vile vile anamsupport msanii wake, anamsupport sana RAYVANY. Inaonyesha kwamba hapa Diamond habagui msanii wowote ambaye yuko ndani yake au yuko chini yake,
Yeah. Na anafurahia mafanikio yake.
na anafurahia mafanikio ya wasanii wengine.
Yes, na DIAMONDPLATNUMZ anasema kuwa leo itakuwa ni moja kati ya siku ambazo mambo yatakuwa ni mazito kidogo, watu wataenjoy maisha, watafanikisha maisha, na ni moja kati ya vitu ambavyo nimepata nafasi ya kuweza kuviona, nikasema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION ili aweze kutambua.
Yep.
So mwana HAS_BILLION kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya DIAMONDPLATNUMZ ametutangazia ujio huu, na kuna story ambayo tulikuwa tumeshaiweka kwa ajili yenu pia muweze kuona kila ambacho kimejitokeza, na uhakika pia mliweza kuona kila ambacho alikuwa RAYVANY ameshare siku ya jana. Alisema cha kwanza ilikuwa ni ndoto yake kuja kumiliki recording label yake, na kama ilikuwa ni ndoto yake na ndoto yake inaanza kutimizwa, kwao ni jambo la kujivunia sana kwa kile ambacho kinaenda kujitokeza.
Yep, ni jambo la kujivunia sana. Ni kitu ambacho alikuwa ana plani kuwa nacho, ndoto yake, na mwisho wa siku imekuja kutimia.
Yeah. Nimeona kile ambacho DIAMONDPLATNUMZ ameweza kukiposti masaa 4 tu ambayo amepita kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwanza aliweza kutembelea kule ikiwa ni majira ya usiku sana.
Majira ya usiku sana.
Yeah, na alipoweza kuitembelea pale akawa ameshare na sisi kwa kutuonesha namna ambavyo hii lebo itafanya kazi, akazungumzia lakini ukubwa pia wa hii lebo, akawa amerekodi na kuipandisha kwenye akaunti yake ya Insta story, akasema next level music.
Ukubwa wa lebo.
Na ukisikiliza vizuri kuna sauti ambazo zinasikika nyuma ambazo zinaonyesha kwamba DIAMONDPLATNUMZ wakati anatembelea pale hakuwa peke yake, alikuwa ni DIAMONDPLATNUMZ pamoja na wenzake, ambao hao wenzake alikuwa ameenda nao ilikuwa ni Baba Levo, lakini pia ilikuwa na DIAMONDPLATNUMZ, bila kumsahau pia RAYVANY.
Na wenzake.
So unaweza kuwa unasikia hizo sauti namna ambavyo wanafurahia namna ambavyo wanaenda kuizindua hiyo recording label. Na of course ukisikiliza vizuri hapa anachokizungumza, anasema kwamba hiyo recording label inaenda kufunguliwa siku ya leo, yani leo wataenda kututangazia ujio wa hii recording label. Unaweza kawa unaona ni kwa namna gani ambavyo amejipanga kuhakikisha kwamba hii recording label inasimama, eh? Kitu gani ambacho umekipenda kwa hapo ambapo DIAMONDPLATNUMZ yeye ameweza kuzungumza?
Bana DIAMONDPLATNUMZ cha kwanza habagui mtu. Kama una ndoto yako basi utaitimiza huko huko, ila utaitimiza taratibu sana. Na vile vile anakuambia kwamba hii lebo itafunguliwa rasmi leo.
Itafunguliwa rasmi leo. Kwa hiyo bwana Mwana HAS_BILLION ndio hivyo, DIAMONDPLATNUMZ ametangaza ujio wa hii recording label. Nadhani tumeweza kuona. Najaribu kujiuliza ushindani sasa hapa utaka vipi? Labda nizungumze sasa na mrembo wangu hapa kwako, unachokiona. DIAMONDPLATNUMZ ana recording label, Harmonize ana recording label, RAYVANY ana recording label, lakini pia tunategemea Zuchu atakuwa na recording label maybe, then Lava Lava recording label.
Lava lava.
Huo muziki utakaa vipi?
Bana, mziki siku zote mziki ni ushindani.
Mziki ni ushindani, lakini kwa RAYVANY na DIAMONDPLATNUMZ sidhani kama kutakuwa kuna ushindani mkubwa kihivyo, kwa sababu wote watakuwa wanasaidiana, japokuwa RAYVANY kafunguliwa lebo, ila tayari kunakuwa kuna connection bado ipo na bosi wake.
Ndio. Hivi amefunguliwa, amefungua.
Kafungua.
Amefungua, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba amefunguliwa kwa sababu ana ukaribu.
Amefunguliwa.
Mi naomba niseme kwanza, RAYVANY, my brother, I know you hear me right now live kutokea hapa HBTV. Kwanza nikupe hongera kwa sababu sio jambo rahisi kuweza kufungua recording label yako, na sio tu kwamba sio jambo rahisi, ni jambo ambalo linahitaji kidogo maandalizi makubwa.
Sio jambo rahisi. Yep.
Alizungumza na ulizungumza muda mrefu, nakumbuka nilifanya na wewe exclusive interview wakati anaenda Kigoma kwenye miaka 10 ya DIAMONDPLATNUMZ.
Yep. Miaka 10 ya Diamond Platnumz.
Akasema kwamba nilimuuliza swali kuhusiana na Harmonize. Harmonize amejitoa recording label ya WCB, ameamua kufungua ya kwake recording label, ameamua kusimama yeye kama msanii. Vipi kwa upande wa yeye anachokiona kwa upande wa RAYVANY, ataendelea kuwa sehemu ya DIAMONDPLATNUMZ ama baadaye anaweza naye akaja akajiangua na kukaa pembeni? Kwa upande wake akasema, mimi ni msanii, mimi ni mkubwa, hamjui DIAMONDPLATNUMZ amenitoa wapi, amenikuta niko chochoroni huko, hakuna nyimbo, sina chochote, sina pa kulala, sina pesa. Alizungumza mambo mengi sana, and I remember kwa mwana husband ambaye alipata ile exclusive interview, basi atakuwa anatambua fika namna ambavyo aliweza kuzungumza. Akasema kwamba yeye atapambana vile anavyoweza, lakini hawezi akazeekea ndani ya recording label ya WCB. Atakuja kuwa na recording label yake, atakuja kusimama na yeye, atakuja kuanzisha mambo yake na yeye, lakini atakavyotoka Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, na anavyotoka sasa hivi tunaona atatoka kwa blessing kubwa sana.
Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Yep.
Ni
Na sidhani kama atahama WCB, ndio maana narudi pale pale mwanzo kwamba kafungua lebo yake, lakini still bado yuko ndani ya WCB.
Ni mtoto wa DIAMONDPLATNUMZ.
Yep.
Najua huenda jamaa kaja kuwa mtu ambaye atakuwa na mafanikio makubwa kwa sababu anatumia akili nyingi kutengeneza kazi zake, lakini pia anatumia mawazo mengi ya watu waliomzunguka kuweza kutengeneza kazi zake. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana pia akafanikiwa kirahisi kwa sababu anakuwa yuko ndani ya baraka ambazo atakuwa amebarikiwa na management yake, mabosi wake, they will be there for him na watu wanaomzunguka.
Ndio. Akafanikiwa kirahisi. Na management yake, mabosi wake na watu wanaomzunguka.
So mwana HAS_BILLION, kwa sababu sisi kazi yetu waga ni moja. Leo imetubidi tukusogezee kila ambacho DIAMONDPLATNUMZ amekiweka kwa ajili ya RAYVANY. Na najua kwamba pia kuna wale ambao wanapenda kiuno mziki wa DIAMONDPLATNUMZ, amini wa RAYVANY.
Mziki wa Diamond Platnumz.
Lakini pia amekuwa akifuatilia sana kazi za RAYVANY. Tuambieni kwa njia ya comment kwa upande wenu nyie, mnahisi RAYVANY na Next Level itafikia maeneo gani na kwa ukubwa gani? Tuambieni kwa njia ya comment. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inawapita, na tutaendelea kuwasogezea update zetu pale ambapo tutakuwa tumepokea, ili muendelee kuwa sehemu ya sisi na muendelee pia kuzipokea hizo update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.